Umeelewa eh? Na kwa hiyo kwa sasa hivi Neo Maema na Suleiman Mwalimu ndio wachezaji official wamecheza kombe la dunia sawa Marekani, na wapo ndani ya Simba wanakuja kucheza ligi ya Tanzania. Kwa hiyo katika historia ya ligi ya Tanzania sisi ndio tunairemba remba ligi ya Tanzania ionekane ligi bora.
Hivi sina kwa takwimu ambazo umezishika za Neo Maema, unamwona akipata namba ndani ya klabu ya Simba kwa sababu wachezaji waliopo ni wa hali ya juu.
Kama anacheza Bafana Bafana, kikosi cha Bafana Bafana, yeye ndo kapteni. Hauna hujui kama ndo kapteni wa timu ya taifa Bafana Bafana?
Kapteni hawezi kuwa wa kawaida.
Chani. Hawezi akawa wa kawaida. Sasa mchezaji ukimwona anatumika mpaka kwenye timu ya taifa, South Africa kuna timu ngapi? Ligi ya South Africa ni ligi namba 2 barani Afrika kwa sasa. Sio, umeelewa? Alafu wachezaji wa South Africa katika timu 16, katika wachezaji 25 waliokuja Tanzania kwenye kombe la CHAN, Neo Maema ndani. Sasa wewe mchezaji unafikiri ni wa kawaida? Alafu anakuwa na usinga. Yeye ndio kapteni wa timu ya taifa ya South Africa, anawaongoza wenzie mpaka wamezulumiwa. Sio, umeelewa? Na sio kucheza tu, amecheza na amefunga na ameassist, ana assist 3, ana goli 1. Na hata AFCON iliyochezwa Ivory Coast alikuwepo Neo Maema kwenye timu ya taifa ya South Africa na alikuwa anacheza. Sasa unafikiri mchezaji ni wa kawaida? Big up to Mo, big up to Jairut. Si umeelewa?
Wamba wamefanya.
Hawa ndio wamba wanaoipambania Simba kwa sasa. Jairut pamoja na nani? Na Mo Dewji. Big up try again. Big up Mangungu. Wacha ongee, wewe fanya kazi. Sisi tunachotaka mfanye kazi tu. Wewe prove kwa maneno, kwa matendo. Achana wao ongee maneno, wewe prove kwa matendo. Hii ndio Simba tuliokuwa tunaitaka sisi.
Wala kuna wengine wanauliza kipindi kile Young Africans amekutana na Mamelodi Sundowns, ni kama Neo Maema hawakumuona wanasema.
Alopiga penalti alomtesa Diarra akaruka bara penalti kaingia pwani ni nani? Sasa kama hakucheza penalti alipigaje? Au nikuonyeshe clip?
Hapo mwajibu kwa vitendo.
Umeelewa eh? Waende wakaangalia mtu aliyopiga penalti ya tatu. Diarra anaruka huku penalti inaingia huku ni nani? Chuma kile. Umeelewa? Diarra anaruka chini mpira unapita juu. Neo Maema yule. Nenda kamwangalie. Neo Maema hakucheza. Wanatapatapa sasa hivi, Wazalamu wanasema wanaonzoromoka.
Hivi unasema kunzoromoka ni
Kuonzoromoka kuongea vitu ambavyo unajua mchawi kwa mfano karoga huyu karoga huyu karoga huyu sasa kakamatwa. Umeelewa? Ameshikika ndio wa mchawi anataja watu wote aliowaua. Ndio Yanga sasa anaonzoromoka kuonzoromoka, unaongea vitu ambavyo havina mantiki.
Ndo kunzoromoka.